Hapa nakutambua kama nani?
Kwa jina langu la hapa la ofisini naitwa Kichuya.
Kichuya.
Yeah.
Mbona kama Kichuya wengi sana? Kwa nini Kichuya ameonekana kuwa
Kichuya alikuwa mtu mzuri sana. Kichuya alikuwa ana baya.
Na hapa sina shaka wewe pia shabiki wa klabu ya soka ya Simba na ndio maana Kichuya.
Yes. Yeah.
Sawa bana, Clatous Chota Chama amerejea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Siku ya jana ametambulishwa. Wewe umeipokeaje?
Mimi nimeipokea vibaya kwa sababu kwanza mmoja ya Chama kwa vile ambavyo yeye alivyotuacha sio Simba kumchukua. Uongozi wangu wa Simba bado haujakaa sawa.
Shida iko wapi kwani Chama? Mchezaji mzuri anarejea, mnahitaji performance. Ha?
Chama alikuwa mzuri zamani, lakini sasa hivi naona kama kuna hali ya chini ambayo yeye aliyopungua sana ya kimchezo.
Ubora wake umeshuka.
Ubora umeshuka vibaya mno, na ndio maana mimi mwenyewe niliposikia kwamba karudi Chama Simba sijapenda. Nisiwe tu mnafiki. Ila kitu ambacho nimegundua mimi, uongozi wetu bado haujakaa sawa.
Una shida.
Yaani una shida mno. Tena hiyo shida sijafahamu kama inatokea sehemu gani. Ila kuna shida kubwa sana pale Simba.
Yaani shida ipo lakini hujui inatoka wapi.
Yaani sijajua mpaka dakika hii, kwa sababu kila nikikaa chini nikipiga mahesabu sometimes nakuwa nakaa chini mpaka nawaza, je, Simba kuna tatizo gani? Je, ni uongozi au hizo shida zinapatikana sehemu gani? Yeah.
Sawa sawa. Sasa Chama umesema kama ameshuka hivi, lakini ukimlinganisha Chama na namba 10 ambao wamebaki kwenye klabu ya soka ya Simba, unadhani hata waongezea kitu? Na Neo Maema pale. Umeweka Neo Maema hapa, Clatous Chota Chama hapa. Wewe kwako unaondoka na nani?
Mimi pale siwezi kwenda na mtu na yote. Mimi mshabiki wa Simba, alafu Simba mimi naipenda. Mimi sipendi masiala masiala. Mimi napenda kweli Simba.
Neo Maema umkubali.
Yaani kama yaani uamini kama mimi napenda kweli Simba, angalia hata jezi yenyewe umeona.
Ah, ndani mnyama huyu.
Mimi sinaipenda timu. Mimi sipendi, sinaga ileta ntalila nyingi. Mimi ni kweli timu naipenda kweli. Kwa hiyo hata wachezaji mimi naangalia kwamba huyu ambao Neo Maema, Neo Chama, ukiniambia habari hizo, yani bado nakuwa sikuelewi kwa sababu naona kama huyo Neo Maema alikuja kwamba na jina kubwa, lakini kiwango chake anachokionyesha kwenye uwanja sijakielewa mimi mpaka dakika hii.
Hakitoshi.
Sijakielewa. Yeah.
Sasa hapa inakuwa mtihani. Kwa hiyo ukitazama kwa wachezaji walioko Simba, nambari 10 pale unatamani acheze nani sasa? Kwa waliopo lakini ambaye akicheza unasema kidogo hapa angalau.
Kwa vile Simba yenyewe haina namba 10. Kwa hiyo Chama atasaidia. Kwa sababu namba 10 hamna. Kwa hiyo Chama atasaidia.
Ah, Chama atawasaidia wao Simba.
Atasaidia kwa sababu timu yenyewe bado haiko sawa.
Wewe hata kusaidia kwani? Mbona unasema atawasaidia? Kwani wewe haumo?
Atasaidia. Mimi sipo. Mimi nipo ila mimi timu naipenda. Sawa. Ila kwa jinsi ambavyo famofosea ya Mwamba Lusaka kiwango kimeshuka sana. Yeah.
Basi ndugu yangu, shukrani sana. Lakini umesikia pia kimataifa watu wamesafiri, eh? Muondoka tayari, Simba ameondoka usiku, anaenda zake Ulaya, anarudi Afrika kwa maana anapita Uturuki then anaenda pale Tunisia. Young Africa pia anaenda zake Ahli. Kati ya timu hizi mbili unadhani nani ambaye ana nafasi nzuri zaidi ya kuibuka na matokeo? Yaani Yanga amekwenda Misri kucheza dhidi ya Al Ahli, Simba amekwenda Tunisia kucheza dhidi ya Esperance.
Mimi kikubwa tu nawatakia wote maisha mema na mchezo uwe mzuri. Kawe Simba awe Yanga, matokeo ambayo yanapatikana basi ndiyo mimi nitapokea, nitafanyaje?
Lakini ambaye unahisi ana nafasi nzuri zaidi ya kufanya vizuri.
Ule ni mpira blaza. Kwa hiyo nafasi naweza nikawapa wote wawili, awe Simba awe Yanga, mmoja hapa akirudi na matokeo mazuri, basi haina shida.
Basi shukrani ndugu yangu.
Haina shida blaza.
Haya bwana, huyu ni Kichuya mwana michezo, umemsikia hapa kwa uzuri. Ningepata nafasi ya kuchachawiza naye moja ama mawili juu ya kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za magazeti.